Pamoja na wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali kama ambavyo nitawatambulisha, na lengo la kuwaiteni ndugu waandishi wa habari leo ikiwa tarehe 1 mwezi Julai ni kuwajulisheni juu ya jambo ambalo ubalozi umekuwa ukilifanya. Huu sasa unakwenda mwaka wa pili, na suala lenyewe ni kuwajulisheni kuhusu maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambayo kwa hapa Komoro ubalozi unasherehekea pamoja na wadau mbalimbali kama ambavyo nitawataja sio muda mrefu. Lakini awali ya yote niwaeleze kwamba shughulika na elimu, sayansi na utamaduni UNESCO lilitambua tarehe 7 mwezi wa 7 kuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili. Mpaka sasa katika record hii ndio lugha pekee ya Kiafrika ambayo inatambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO kama lugha maalum kama ambavyo wanaadhimisha lugha nyingine. Kwa hiyo kwa muktadha huo, mataifa mbalimbali ambayo yanazungumza lugha ya Kiswahili yamekuwa na utamaduni wa kufanya sherehe na maadhimisho kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo kwa hapa Komoro mwaka jana, mwaka 2024 tulifanya maadhimisho hayo, na mwaka huu pia tutasherehekea sherehe hiyo, na hii ikiwa ndio mwezi Julai. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunashukuru kwamba ubalozi umepata kuungwa mkono na taasisi mbalimbali za hapa Komoro ambazo tunashirikiana kwa pamoja kuziandaa. Na taasisi hizo ni taasisi au chama cha urafiki wa Tanzania na Komoro, yaani Amical, taasisi ya Hazihaki na miji 11 ambayo inaunda kisiwa cha Ngazija, mji wa Bangwakuni, mji wa Hahaya, Ivembeni, Ikoni, Mbeni, Msamiuli, Moroni, Msujini, Vanambwani, Isandra na Ndruani. Miji 11 yote kwa pamoja kwa kushirikiana na ubalozi, kwa kushirikiana na taasisi ya Hazihaki na Haiba FM, Amical na wengine kama nilivyowataja, tunafanya kwa pamoja maadhimisho ya mwaka 2025 ya lugha ya Kiswahili chini ya kauli mbiu ambayo inatambua kwamba Komoro kwa mwaka huu inatimiza miaka 50, na kauli mbiu rasmi ya maadhimisho ya mwaka huu ni miaka 50 ya uhuru wa Komoro, fursa na uziro wa maendeleo ya Kiswahili Komoro. Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu ambayo tunaitumia, na sherehe hizo kwa mwaka huu tunatarajia kuzifanya tarehe 9 mwezi wa 7 ili kutoa fursa. Tarehe 7 ndio hasa maadhimisho yanayotambuliwa na UNESCO, lakini tutafanya tarehe 9 ili kutoa fursa ya kusherehekea na kupumzika kidogo baada ya sherehe za miaka 50 ya uhuru, maadhimisho yatakayofanyika tarehe 6. Kwa hiyo katika sherehe za mwaka huu kama mnavyoona tuna taasisi nyingi, kwa hiyo hazitokuwa na shughuli ndogo, ni shughuli kubwa ambayo itaambatana na burudani, itaambatana na mada za kitaalamu, lakini pia itaambatana na masuala ya kitamaduni za Kiswahili. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutakuwa na mada inayohusu historia ya Kiswahili Komoro. Kwa mujibu wa mtafiti wetu, Kiswahili kiliingia nchini Komoro au katika visiwa vya Komoro karne ya 8. Kwa hiyo mpaka sasa ni takriban karne 17 Kiswahili kinazungumzwa, yani miaka 1700. Kwa hiyo kutakuwa na maelezo ya ziada kuhusu historia ya namna Kiswahili kilivyoingia na fursa zake, lakini tutaburudika na ushairi mahsusi kabisa kutoka Bangwakuni, lakini vile vile tutakuwa na ushuhuda wa wageni wa lugha ya Kiswahili, yani watu ambao wameingia kwa kujifunza lugha ya Kiswahili ambao hawatokani kabisa na utamaduni wa Kiafrika na Kiswahili. Kwa hiyo tutakuwa na mwakilishi kutoka China ambaye atatusaidia kutueleza uzoefu wake katika kujifunza lugha ya Kiswahili. Hii itaweza kusaidia. Lakini vile vile tutakuwa na burudani ya kikundi kutoka Nsujini cha Salama Mapesa ambao wanatunza ngoma ya asili kabisa inayoitwa Lele Mama.
Na vile vile kama nilivyosema kwamba mwaka huu shughuli ni kubwa, tumemleta gwiji wa taarab kutoka Tanzania, Mzee Yusuf kutoka Jahazi Modern Taarab, atakuwepo hapa katika visiwa vya Komoro kuburudisha watu wa Komoro na wananchi wa Komoro katika miondoko ile ya Modern Taarab au taarab ya kisasa. Lakini vile vile shughuli yetu pia itakuwa na ngoma za asili, Taarabul Ain, pia tumewakaribisha na tunaendelea na mazungumzo nao, na kwa hakika shughuli hii itahudhuriwa sio tu na taasisi nilizozitaja, lakini jumuiya ya kimataifa tumewaalika. Tumealika pia taasisi zote ambazo zinafundisha Kiswahili Komoro, zikiwemo mpaka zile ambazo ziko katika kisiwa cha Anjuani. Lakini kwa hapa kisiwa cha Ngazija tumealika kituo kinaitwa Star English, Esaj, Daluru, shule ya Kiswahili, chuo cha Polytechnic, shule ya Mwinyi Baraka, shule ya MSZ, shule ya Ezam, shule ya Ibn Surin na jumuiya ya wafanyabiashara Komoro na jumuiya ya wafanyabiashara wa Ngazija. Tumealika pia jumuiya ya Watanzania wanaoishi Komoro, wawakilishi kutoka miji niliyoitaja ile 11 ya Bangwa, Hahaya, Ivembeni, Ikoni, Mbeni, Mitsamihuli, Moroni, Sujini, Vanambwani, Isandra, Tanduani. Lakini na nyinyi waandishi wa habari mnakaribishwa kwa wingi mjitokeze. Kwa hiyo tunatarajia itakuwa ni shughuli kubwa, shughuli nzuri, na tumealika pia mamlaka za juu za serikali ya Komoro ziweze kushiriki. Sisi ubalozi tunaamini kwamba fursa kubwa ipo kwa wananchi wa Komoro katika kutumia lugha ya Kiswahili, na tunaendelea na mazungumzo na serikali ya Komoro, na tunashukuru imesikilizwa vizuri kwamba Kiswahili kinayo fursa hapa Komoro. Kwa hiyo tumewaiteni kwa hilo, lakini kwa sababu nina wenzangu, basi nitaomba pia wazungumze machache kuzungumzia hilo, aidha kwa uwakilishi au wanaweza wakawa na mwakilishi mmoja, lakini kwa kuanzia nitamkaribisha mzee Saidi Mshangama ili aweze naye kuzungumza machache, lakini niwatambue viongozi wa taasisi zile nilizozitaja hapa, mwakilishi kutoka mji wa Bangwa, mwakilishi kutoka taasisi ya Amical, wawakilishi kutoka taasisi ya Hazihaki, mwakilishi kutoka mji wa Ndzuwani, na huwa tunakuwa na watu kutoka maeneo mengine, lakini kwa leo hawa ndio ambao wameweza kushiriki nanyi. Lakini tunaomba wananchi wa Komoro mjitokeze, na taarifa rasmi na saa ngapi zitafuata sio muda mrefu baada ya mawasiliano na uongozi wa juu wa serikali, kwa sababu tumeomba uwakilishi wa mgeni rasmi. Kwa hiyo sasa hivi tumesema tu siku ya tarehe 9 ni siku ya burudani, siku ya kufaidi utamaduni na siku ya kuonja maonjo ya tamaduni za Kiswahili. Karibuni sana waandishi wa habari pamoja na wananchi wa hapa kisiwa cha Ngazija. Naomba nimkaribishe pia mzee Mshangama naye aweze kuzungumza machache. Karibu sana. Unaweza ukachanganya. Unaweza ukachanganya Kiswahili.
Asante sana. Asante sana, Mheshimiwa Balozi, karibuni watrangazadji. Ngamdjo sana, erongo ngashindana na buhu, na shikomori, rielewe sontsi pia ukaya inu furaha kuu halisi halisi. Ukaya lugha msindji yahe le bavu lahatru ya Afrika Mashariki. Woko wa Komori ritsanga harumwa utamaduni wu. Leo ikubaliwa no ulemengu wontsi pia ukaya inde lugha nkuu yahe Afrika. Inde lugha kuu woko nge lazimu e dunia yontsi pia wadjuwe, waikurubie. Apvo nge unu mwaha wa pvili, rishereheo ze ndrongoo zinu, Inu tsi ndrongoo za kisirikali, zindrongoo za haina mwanadamu, haina Mkomori. Haizo tsena mwishia midji ya vumbulwa, randzi Bangwakuni, Mitsamihuli mdjini, Ntsudjini, Itsandraya, Wanambwani, Hahaya, Wani, Ikoni, Moroni, ngwahivenza. Emaana, harumwa ule utamaduni wa Kiswahili, Wakomori watsanga harumwa zindji, halisi halisi. Waka mafundi iho, wasomesa. Apvo nge indrongoo kwa mdjuomba ukaya nyi watrangazadji, hashirishe, intsi ndrongoo ya usiku ndzima tu, inu ufahari wahatru, urifanyao hunu Komori, eni mndru yatsange mana inu lugha ya usomesa, inu lugha ya ukurubia, ya sisi ukurubiana, inu lugha ya utuma, inu leo eka ngasi ngarilanguwao wasi wandru wadzima, ratsanganywa lugha ya Kiswahili, apvo wadjau ula msomo wahatru, no maendeleo usoni, muendeleo usoni wahatru, ngedjukaya ngasi harumwa famille. Karitsi wasi tse djamani namna raka wasi tse harumwa maha djana na mengo, we Mfarantsa ka pvanu, yakaya ritsinza, na ula wa asuli yahatru. Apvo ngamrantizwa sawa.
Mwakilishi mmoja wa mji kwa niaba, au wote mtazungumza kwa niaba? Kwa niaba basi. Bangwa, Bangwa. Haya, basi labda kama kuna maswali, unaweza kujibu. Amekaa tutazungumza bwana.
Assalamu alaikum. Mabeheliza sawa ni mheshimiwa balozi, ridjitekeleze sibaadhwi ya hatru ra djapvanu. Mimi ngamrongoa ha niaba ya he shama shahatru sha vumbulwa pvanu shambwao Amicale ya Komori Tanzania. Yaani shinu shama ramba shama sha urafiki wa Komori na Tanzania. Hama ndeli zatekelezwa ukaya ngasina ndrongoo zindji ziritsanganyao, harumwa lugha ya Kiswahili, tsi bahi tsi le lugha bahi, sha itsanganyao no wananyasi wahe Afrika Mashariki, minhum ni ntsi ya Tanzania, ne zintsi zahao za Unguja. Donc, mimi ndo hele dzina ilo ni wakili yo wanama wahe Amicale. Ezi faida zivulwao za kari rihuishe, rihuze lugha ya Kiswahili. Tsina uziredjei, sha ndo tsuka rishinde marahaba handani e balozi ya Tanzania, warenga usiku unu wa sherehe iyo, watsanganya hadi ne madhwamana hatru ya kisirikali, na ne mashama ya vumbulwa pvanu, ni wana hatru wanazioni, ndeli sherehe, harumwa usiku unu wahantsiwa ne Juma Madaura ukaya, inu hankuu ya he bara hatru la Afrika. Marahaba.
Asante sana. Sasa sijui kama kuna maswali kutoka kwenu, ndugu waandishi, lakini hilo ndio hasa tumewaomba kuwaitia na tutawashirikisha. Nyinyi ni wadau muhimu katika lugha ya Kiswahili. Bado mna deni nanyi la azma ya kuanzisha chama cha waandishi wa habari Komoro wazungumzao Kiswahili.
Mashaallah.
Tunataka tuanzishe pamoja.
Mashaallah.
Sawa, karibu sana.
Mheshimiwa, mimi ni, jina langu ni Oba Rashid, Haiba FM, Digital African Voice from Comoros. From Comoros. Hakuna swali, Mheshimiwa Balozi. Swali moja, tumefahamu kama ipo tofauti kubwa ya mwaka uliopita na mwaka huu kwa mambo ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili hapa Komoro. Swali moja, mambo yako mazuri sasa, Wakomoro wanazungumza Kiswahili, wanajua umuhimu wa Kiswahili kwa vyombo vya habari kama Radio Haiba FM, sasa wanazungumza Kiswahili. Nashukuru Mheshimiwa Balozi, hakuna swali leo kama unasema mambo yako mazuri, yatakuwa mazuri.
Waandishi wa habari wa visiwa vya Komoro wanashukuru kabisa, wanaomba uhusiano wa jumba la ubalozi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vya habari na waandishi wa habari wa visiwa vya Komoro, maana waandishi wa habari wanaomba wazungumze Kiswahili, wanajifunza sasa Kiswahili. Asante sana Mheshimiwa Balozi, nashukuru kabisa. Karibu visiwa vya Komoro.
Asante sana, nashukuru. Mimi najua magwiji duniani wa kutangaza kwa Kiswahili baadhi wanatoka Komoro. Tunazo kumbukumbu nzuri sana sisi kule Tanzania za gwiji la uandishi wa habari la Kiswahili marehemu sasa, Mungu amrehemu, Ahmed Rajab. Tuna kumbukumbu nzuri ya Bwana Abdushakur Aboud ambaye yuko Sauti ya Marekani, Sauti ya Amerika, Voice of America. Tuna kumbukumbu nzuri za Bi Umm Al-Khair ambaye yuko Deutsche Welle, Sauti ya Ujerumani, na wengine kadhaa ambao kwa kweli wametoa mchango mkubwa katika matumizi na matangazo ya lugha ya Kiswahili. Lakini kwa kutambua hivyo, tunashukuru vyombo vyetu viwili vya habari Tanzania, Shirika la Utangazaji Tanzania TBC na Shirika la Utangazaji la Zanzibar ZBC, wana mahusiano ya karibu na Shirika la Utangazaji la Komoro ORTC, na mwaka jana na mwaka huu wametembeleana. Mkurugenzi wa ZBC amekuja hapa Komoro, amezungumza na waandishi wa habari na ametoa mafunzo pale katika kituo cha ORTC, na mkurugenzi wa ORTC Bwana Hablani naye pia alifanya safari mwaka huu, takriban mwezi wa 4 alitembelea Zanzibar na akaona shughuli ambazo zinafanywa na ZBC. Na tunatazamia pia kwamba katika maonesho au maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Komoro, shirika la ZBC linashiriki, na mkurugenzi ameniambia yeye ni miongoni mwa waalikwa na ameshakwisha thibitisha ushiriki wake. Kwa hiyo utaona namna ambavyo vyombo vya habari vinashirikiana, na yote hayo yamewezekana kwa sababu ubalozi umekuwa kiungo muhimu cha kuwaunganisha. Sasa tulianza na hao wa upande wa serikali. Awamu ya pili itakuwa ndio taasisi kama za kwenu za mashirika binafsi, mashirika yasiyotengeneza faida, ambayo nao wenyewe tutaandaa namna bora ya kufanya safari ya kwenda kuona waandishi kule wanavyofanya kazi zao, lakini vile vile kujifunza sasa Kiswahili kinaeneaje katika eneo la Tanzania, matangazo ya Kiswahili yanavyofanyika, ili kwa kubadilishana uzoefu huo tunatumai kazi itakwenda vizuri. Lakini nipongeze juhudi za Haiba FM na mkurugenzi ambaye yuko hapa. Matangazo ya Kiswahili haya tunayasikia na wanatangaza vizuri sana. Kwa hiyo hilo niwapongeze na niombe taasisi nyingine pia zichukue mfano huo. Hata kama tutakuwa tuna taarifa ya habari kwenye kila chombo kwa lugha ya Kiswahili, basi kwetu sisi itakuwa ni mwanzo mzuri katika kukiimarisha na kukitangaza Kiswahili. Kwa mujibu wa mtafiti wetu, takriban asilimia 15 mpaka 25 ya Wakomoro wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo idadi hii ingeongezeka ili tusogee zaidi. Nawashukuru sana. Asante. Shukrani. Marahaba mengi.